Hello, karibuni sana kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Dr. Fatma Salim. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu kiungulia ama kichomi, kwa lugha ya Kimombo kinajulikana kama heartburn. Mara nyingi sana watu wanakuwa wanapuuzilia mbali hivi viungulia, especially kama mtu amekuwa anapata kiungulia mara kwa mara, basi na anatumia dawa tofauti, anajikuta haponi tena, basi inakuwa tu tena anakichukulia kawaida. Ambapo viungulia ambavyo ni kawaida tuseme ni aina mbili ama tatu hivi, lakini vingine vinakuwa ni hatari sana. Sasa leo nitazungumzia kuhusu hivi viungulia ama kiungulia ama heartburn. Nitaizungumzia kwa mapana ili uweze kufahamu. Ukisikia dalili kadhaa ujue hiki sicho kiungulia cha kawaida, manake ni kiungulia hatari sana, na hapo kwa hapo mtu huenda akapoteza uhai wake. Kwa hiyo nimeona nichambue hivi hizi aina za viungulia ili upate ufahamu bora, mtazamaji wangu, na ujue namna ya kujikinga ama kitu gani cha kufanya wakati unasikia aina tofauti za kiungulia. Asanteni sana kwa wale wote ambao wamesubscribe ama wamejiunga na hii channel yangu. Kama haujafanya hivyo, tafadhali usiachwe nyuma. Tafadhali changamka, subscribe hapo chini, bofa hiyo kengele ili uwe unaarifiwa kila mara ninapotuma video mpya. Asanteni sana. Haya mpenzi mtazamaji, tafuta kikombe chako cha kahawa ama vileja vyako, manake topic hino nao pia inakuwa ndefu kiasi kwa sababu kwa ajili ya kukufahamisha wewe uelewe vizuri. Kama nilivyotanguliza kusema, kuna aina tofauti tofauti za kiungulia, lakini mimi ningependa kuchambua aina tano za kiungulia. Ya kwanza ambayo ni reflux ya umio. Reflux hii ya umio inajulikana kama gastroesophageal reflux kwa lugha ya Kimombo. Kiungulia cha pili ni kile kinachosababishwa na kansa ya umio, na kiungulia cha tatu ni kile ambacho kinasababishwa na mshtuko wa moyo ambayo inajulikana kwa lugha ya Kimombo kama heart attack, ama pengine kwa ajili ya maradhi ya moyo. Kiungulia cha nne ni kile kinachosababishwa na nyongo ambayo kwa lugha ya Kimombo inajulikana kama gallbladder. Gallbladder ni kile kiungo ambacho kiko karibu sana na ini, nyongo. Nadhani mpaka hapo takuwa mumenifahamu. Kile ambacho kiko sako kwa bako na ini kinakaa hapo, kinakuwa sana sana kama mtu vile ameshikwa na ugonjwa la malaria, utasikia ametapika nyongo, ile uchungu ambao anaotapika. Sasa yale maji ya uchungu anayo mtu anayoyatapika yanatoka kwenye hii nyongo. Kiungulia cha tano ni kile ambacho kinasababishwa na mimba. Mtu akiwa mjamzito, wengine inakuwa sana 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 wanasumbuka na hiki kiungulia. Hiki kiungulia cha kwanza ambacho ni kiungulia cha umio na hiki kiungulia cha mimba inakuwa hivi ni viungulia afadhali kuliko kiungulia cha pili ambacho ni cha kansa, kiungulia cha tatu ambacho ni cha mshtuko wa moyo, na kiungulia cha nne ambacho ni cha nyongo, ama cha tatu ambacho ni cha nyongo. Kwa hiyo mtu anakuwa ni vizuri sana akijua kutofautisha hivi viungulia, kwa sababu viungulia hivi vingine vitatu inakuwa ni viungulia hatari na havifai kupuuzwa. Kwa hiyo nitachambua hapa kwa ufahamu wako bora, ndio usijikute kwenye matatizo. Nitaanza kuchambua na kiungulia cha umio, ambapo kiungulia cha umio ni kwa lugha ya Kimombo inakuwa ni ile pipe ya chakula inayopitisha chakula kutoka kwenye kinywa mpaka kwenye tumbo. Ile pipe ndio hiyo inaitwa umio, ama kwa lugha ya Kimombo esophageal. Kiungulia hiki kinakuwa kinasababishwa na vikali. Vikali kwa lugha ya Kimombo ni acid. Kwa hiyo sana sana hiki kiungulia kinakuwa kinasababishwa na chakula ama acid kuwa inarudi Inarudi kwenye ile pipe. Nitakufahamisha kwa makini hapo chini ili uweze kuelewa. Tafadhali tega masikio yako na kodoa macho uelewe kiungulia hiki na vingine nitakavyoviongelea, ndio usijikute katika matatizo ya aina yoyote kwa kupuuza ama kwa kutofahamu viungulia. Nikuchoree sasa. Hii ndiyo pipe ile ya pipe tunayoita umio, na hili chini yake inakuwa ni tumbo. Chini kabisa inakuwa ni utumbo huo. Hii pipe sasa hapa karibu kwenye ukingo, hapa chini karibu na kufika kwenye tumbo, kunakuwa kuna ukingo ama kuna kizuizi ambacho kinazuia chakula kisirudi juu kwenye umio. Pindi mtu akila chakula, hiki kizuizi kinakuwa kinabana vizuri na chakula ama acid ama vikali haiwezi kurudi juu. Lakini kuna watu ambao wanakuwa wana hitilafu hapa mahali, yani huu ukingo unakuwa una kibano kinakuwa kiko dhaifu. Basi kikiwa kiko dhaifu, wakati mtu amekula tu akajibwaga akalala ama kujinyosha chini, inakuwa basi kile chakula kinarudi juu, ama kwa sababu ya mititigo yetu ya kimaisha inakuwa ile vikali inarudi juu, yani acid inapenya na kurudi juu kwenye umio. Ikishapenya ikirudi juu, ndio pale mtu anasikia anapata kichomi ama kiungulia. Anasikia hapa kwenye tumbo ya moyo ni kama panamchoma, yani hapako sawa, anasikia ni kama kuna donge hivi pengine la chakula halijashuka, ama anasikia tu kugwaragwara, kukwaruzwa. Unaona eh? Sasa basi, chakula mtu akiwa amekula kinateremka kupita kwenye umio ili kwenda kwenye tumbo. Huu ukingo unakuwa umejitayarisha kwa rehema ya Mungu mwenyewe. Chakula kikifika hapo kinapita bila ya wasiwasi, sio ati lazima paka ubishe hodi, naja, no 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 no, ama haya nala chakula, no. Automatic tu Mwenyezi Mungu amekiumba, kinakuwa kibano kinafunguka na chakula kinapita. Kikishapita chakula hiki kibano kinakuwa kinazuia vizuri, chakula hakiwezi kurudi juu. Lakini sasa kwa wale ambao wana hitilafu ndani ya tumbo, kama tunavyojua kunakuwa kuna mchanganyiko wa acid na vyakula. Hii acid inasaidia kuvunja vunja vyakula ama kuvunja vunja chakula ili kiweze kutumika ndani ya mwili, zile bidhaa nzuri ziweze kutumika na mbaya zitoke kama kinyesi. Sasa basi, hii acid ndio ambayo inakuwa ni nyepesi, maanake inachanganyikana na maji. Mtu vile akishakunywa maji ama kinywaji chingine chochote, basi kinachanganyikana na kinakuwa ni chepesi, na vile chakula kinakuwa kinasagwa, inakuwa sio rahisi pengine hati chakula kipenye kirudi juu, mtu awe tena anakuwa ana chakula kimerudi juu kimekwama. No, kinarudi in form of maji, na haya maji yanakuwa ni yale makali ambayo yana acid ndani yake ama vikali. Kwa hiyo hiyo acid inakuwa inachoma ama inaleta hisia ambayo sio nzuri, hapo inatengeneza kiungulia. Ndio hiyo unaiona acid ndiyo ichora ama vikali iliyoko rangi nyekundu. Kwa hiyo inakuwa inapenya na kurudi juu kwa wale ambao wana hitilafu ya hiki kibano. Sasa ikifika pale kwenye tumbo ya moyo ndio inaenda inakuwa imekaa pale, mtu anasikia ni kama kuna donge hivi la chakula limekaa, kumbe ni kichomi, ni ile vikali ama acid ndio imekaa hapo. Kwa hiyo inaleta hisia ambayo sio nzuri. Kiungulia hiki kinakuwa sana sana hakina dalili nyingine zozote za kushtua ama za kumfanya mtu akapanic kama vipi. Inakuwa tu ni ile kutosikia vizuri pale, unasikia kiungulia kimekukaa.
Nyingine unasikia tu ni kama vile ambapo donge la chakula limekukaa kwenye koo, ni kama halijashuka vizuri, unajikuta unakunywa kunywa maji ama vipi. Pia huenda ukasikia pengine kichechefu ama kichefuchefu cha moyo, ni kama unasikia unataka kutapika ama lakini hutapiki, ni ile acid. Na hii vikali ikiwa imezidi mpaka imetengeneza ulcers, basi unapata na zile dalili nyingine za ulcers. Kwa sasa sitochambua kuhusu ulcer. Kama huna ufahamu bora, tafadhali rudi kwenye video yangu ipo hapo juu, iangalie ya kuhusu ulcers ili ufahamu vizuri. Kwa hiyo unakuwa unapata na zile dalili nyingine za ulcers. Lakini kama ni hiki peke yake na huku chini kwenye tumbo hakujatengenezeka vidonda, basi unakuwa tu tena unasikia tu ni kile kiungulia kimekukaa hapo.